Alifundishwa na baba yake kuwinda, Yakobo hakufundishwa. Esau alifundishwa na baba yake kusafiri, Yakobo hakufundishwa. Yakobo alionekana ni mtoto wa mama, Yakobo alionekana ni kama mwanamke, Yakobo alizaraulika. Lakini ulipofika wakati pamoja na moyo kuvunjika, Mungu alimbariki Yakobo. Nataka unielewe ya kwamba Mungu alipokuwa anaachilia agano lake kwa Yakobo, aliliachilia agano lake kupitia mapenzi ya roho na wala sio mapenzi ya mwili. Ndio maana Yakobo aliumizwa na baba, Yakobo alikimbizwa na ndugu zake auawe, Yakobo alikuwa ni mtu wa kufa. Lakini siku ambayo Mungu anataka kuja kwa Yakobo, Yakobo hakuvunjika tu moyo, Yakobo alivunjika hadi mguu. Biblia inasema malaika akamwambia, jina lako nani? Akasema jina langu Yakobo. Lakini wakapigana na malaika. Biblia inasema malaika alipoona hawezi, akamtengua uvungu wa paja mpaka Yakobo anakufa. Yakobo alikuwa anavuta mguu. Yakobo hakuvunjika tu moyo, alivunjika hadi na mguu. Lakini siku aliyovunjika mguu, akapewa agano jipya, akaambiwa hautakuwa tena Yakobo, bali Israeli. Nataka nikwambie, kuna wengine wamekuja kupokea agano la Yesu ni baada ya kuvunjwa moyo. Ulitakiwa uvunjike kwanza, tuje tukubariki tena. Ulitakiwa uvunjike haraka. Nataka uelewe kitu kimoja. Musa ilimlazimu kuchonga mbao mbili za mawe ili Mungu aweze kumpa mtoto. Pasipo kuvunjika hakuna kutengenezwa. Na Roho wa Mungu anakuja agano jipya, hakuja kusema nimekuja kuiangalia mioyo iliyo salama. Alisema nina operation na mioyo iliyovunjika. Na operation na mioyo iliyovunjika. Ni waliovunjika moyo ndio ambao walitumiwa na yeye. Ni waliovunjika moyo ndio ambao walichaguliwa. Naweza kuongea na mtu ambaye ni tasa safari hii. Nataka nimwambie katika utasa wako kuna huduma. Na mtu ambaye hana fedha safari hii, nataka nimwambie fedha yako ikija haitakuwa ile uliyotaka mwanzo. Sio ile fedha ya kwenda kilabuni. Fedha yako ikija ni fedha ya injili. Mali yako ikija ni gari la huduma. Mali yako ikija ni mali ya heshima. Inawezekana ulitamani uwe hivyo toka mwanzo, lakini Mungu aliweka akiba kwa wakati wa leo. Naona neema ya Mungu ya kumponya mtu moyo iko mahali hapa. Nasema naona neema ya Mungu ya kumponya mtu moyo iko mahali hapa. Wakati Musa ameenda siku 40 mlimani, aliposhuka uso wake ulikuwa kawaida. Uso wake haukuwa na chochote, kwa sababu Musa alikuwa anasubiri kupewa. Lakini safari hii alipojua amemkosea Mungu, hakwenda kusubiri, alikwenda kumuita, hakwenda kusubiri, alikwenda kuongea naye. Mwanzo aliambiwa njoo huku nami nitakupa kitu. Hivyo alikaa akisubiri, lakini alipovunjwa moyo akavunja zile amri. Safari hii ya kusubiri, naona malaika anataka kumsaidia mtu. Ni mtu ambaye hasubiri maombi, bali yuko tayari kuanza kuomba. Ni mtu ambaye hasubiri kuwekewa mikono, bali yuko tayari kuanza kurusha mikono. Naona malaika anataka kumsaidia mtu. Na Musa aliporudi mara ya pili kule juu, hakurudi akiwa na uso wa kawaida, kwa sababu alishirikiana na Mungu. Mungu alikaa ndani yake. Watu wakiangalia wanaona uso wa Musa, lakini kwa hapa juu wanaona mng'ao wa Mungu. Wanaona uso wa Musa, wanaona mng'ao wa Mungu. Ile jambo utakalolishughulikia kuanzia sasa, sio kwamba tu litakufanya ujulikane, bali litafanya na Mungu wako ajulikane. Mara ya pili aliporudi kwa Mungu, hakwenda ameweka mikono nyuma, alikwenda mikono imeshikilia Biblia, alikwenda mikono imeshikilia mawe, alikwenda amebeba kitu. Mara ya pili anakwenda kwa Mungu, hakwenda mikono legevu, alikwenda mikono imefanya kazi, kazi ya kuchonga mawe. Mara ya pili anakwenda kwa Mungu, hakwenda akiwa anasubiri lifti ya malaika, alipandisha mlima mwenyewe. Mara ya pili anakwenda kwa Mungu, hakwenda na ile neema aliyofunga siku 40 ya uwezo wa Mungu. Safari hii zilikuwa ni 40 za kuzitafuta mwenyewe. Mara ya pili anakwenda kwa Mungu, akafika kwa Mungu, hakukaa kusema Mungu umeniita, bali alikaa akisema Mungu nimerudi. Ay. Hakwenda kusema Mungu ameniita, hakwenda kusema na Pia amenichagua kuwa mtendakazi. Alikuja akisema Mungu, nimerudi kwenye utendakazi. Akaja akisema Mungu, na pia amenichagua nitoe hela. Akasema Mungu, nimekuja kuleta sadaka zangu. Mara ya pili alienda kumtafuta. Mara ya pili alikwenda akijishughulisha. Mara ya pili alikwenda akiongea naye, na wakati anashuka hakurudi na uso wa Musa peke yake. Ninamuona mtu ambaye gari la kwake peke yake, mtu ambaye hatapewa nyumba ya kwake peke yake. Aliporudi hakurudi na uso wa Musa peke yake, ulikuwa ni uso wa Musa na utaji wa Mungu. Nasema pesa yako inayorudi haitarudi kama ya kawaida, itarudi pesa na baraka ya Mungu. Ndoa yako inayokuja haitakuja ya kawaida, itakuja ndoa na baraka ya Mungu. Gari yako inayokuja haitakuwa gari ya kawaida, itakuja gari na baraka ya Mungu. Watu wa Agano Jipya ambao walivunjika, pale palipovunjika ipatikane nafasi ya Mungu kujipachika.
Oh yes, power, power, power. Deeper prophet.
Nasema hivi, pale palipovunjika, unapokuwa umejenga ukuta wa nyumba ukatokea ufa namna ile, ili kuziba ule ufa, ule ufa umetoa nafasi ya kipande cha chuma kuingia, ule ufa umetoa nafasi ya magunia kuingia. Wanapoziba ufa huwa wanaingiza nondo, wanapoziba ufa huwa wanaingiza magunia. Pale ulipovunjika ni ili Mungu kuingia, pale ulipovunjika ni ili neema kuingia, pale ulipovunjika ni ili baraka kuingia. Nakumbuka siku ambayo nilivunjika mguu, ili mguu uweze kuwa mzima, waliingiza na chuma ndani yako, na chuma kinaingia kwenye kuvunjika kwako. Chuma kinaitwa Roho Mtakatifu, chuma kinaitwa Roho Mtakatifu, chuma kinaitwa Roho Mtakatifu kuja kukuganga moyo. Sema kuna kitu kinaingizwa ndani yako, nasema kuna kitu kinaingizwa ndani yako. Pokea neema ya kugangwa moyo, aje mahali ulipovunjika. Pokea neema ya kugangwa moyo kwenye biashara iliyovunjika. Pokea neema ya kugangwa moyo aje kwenye ndoa iliyovunjika. Mtu mmoja aseme aya aya aya.
Deeper, deeper, prophet. That is power.
Biblia inasema ya kwamba sisi hapa sio Waisraeli original, ila tumefanyika Waisraeli baada ya wale Waisraeli kuvunjika.
Power.
Biblia inasema kama kwao kwa kumkataa Bwana sisi tulikubalika, je, wakimkubali Bwana itakuwaje? Walipomkataa Bwana walivunjika. Kuvunjika ni ili sisi tuingie.
Power, power.
Biblia inasema ya kwamba sisi tulikuwa ni mzeituni pori, lakini tumepandikizwa kwenye mzeituni wa kawaida. Wewe nenda kawaulize watu wa kilimo, wanapotaka kuweka mchungwa ndani ya mchenza, ni lazima wakate tawi la mchenza, alafu wachimbe shimo kidogo pawe pamevunjika, alafu waingize kipande cha mchungwa ndani yake. Ndio utaona mti mmoja unazaa matunda mawili. Na ndivyo ambavyo walipovunjika moyo ukasema Yesu nakuita. Moyo wako sio mmoja, una mioyo ya watu wawili. Ndipo pale uliposema Yesu nakuhitaji, aliona unaumwa akaingia ndani yako. Wewe sasa hivi hauko peke yako, uko wewe pamoja na Yesu. Agano Jipya ni agano la Emmanuel, ni agano la wewe kuwa na Yesu. Yesu ameingiaje kwako? Ni ulipovunjika. Baada ya kuvunjika kuna kitu kinaingia. Somebody shout power.
Power, power, power. Go deep.
Halo? Yakobo akavunjwa mguu, lakini baada ya kuvunjika mguu, ili asitegemee nguvu zake mwenyewe, akapewa baraka kuwa Israeli, akawa ndio taifa lililokuwa bora.
Yes.
Wakati huo huo, watu wa Mungu, nataka uelewe, Mungu huwa anatafuta nafasi ya kuingia. Ukiwa kamili, Mungu huwa anakosa mahali pa kuingia mpaka waonyeshe mlango ulio wazi. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba ili Musa aweze kuwa shujaa, Mungu alimuita mlimani kwenye miamba. Mungu akapasua mwamba, akamficha Musa katikati ya mwamba. Kitendo cha kumficha Musa katikati ya mwamba, maana yake hata Farao awe na nguvu kiasi gani hawezi kumgusa Musa. Maana mwamba umevunjwa ili Musa aingie. Nataka nikwambie, sio wewe tu umevunjika, ila kuna wengine wamevunjwa ili wakutafute wewe. Wakati wewe umevunjika kwa kufukuzwa Kazi ofisi hii, kuna mwingine kule anavunjwa kwa kutolewa kazi ofisi ile.
Oh yes.
Ili leo utakapokuwa na Yesu utoke ofisi hii uende ofisi ile.
Oh yes. Power.
Nataka nikuhakikishie, ile ofisi ya kwanza uliofukuzwa kwa kuvunjwa moyo sio bora kama ile unayoenda kuingia.
Yes, deeper.
Mpaka mmoja avutwe ili mwingine aingie.
Oh yes.
Wakati Mungu ananiambia niweke kanisa mahali hapa, ilipaswa wewe uwe na mambo yaliyokuvunja na kukuweka ili uwe mshirika. Ninapoweka kazi moja inategemea kuanguka kwa mwingine. Kuuza kwangu nyanya ni kwa sababu kuna mtu anataka kupika mboga. Kujenga kwangu hospitali ni kwa sababu kuna mtu ni mgonjwa. Nataka nikwambie, uliumizwa ili Mungu akutane na wewe. Mungu ni Mungu wa agano jipya, agano ambalo anakutana na waliovunjika moyo, ambao mwisho wa siku watasema kama sio Bwana mtu na aseme.
Yes. Oh yes. That is power. Go deep.
Naweza kuona uwepo wa Mungu mahali hapa.
Oh yes.
Naweza kuona mkono wa Mungu mahali hapa.
Oh yes.
Power, power.
That is power.
Naweza kuona spana na nyundo na simenti na misumeno vikiwa viko tayari kumtengeneza mtu mahali hapa. Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Muulize jirani yako.
Yes.
Yes.
Unaenda kwa Mungu kama Musa mara ya kwanza au kama Musa mara ya pili?
Unaenda kwa Mungu kama Musa mara ya kwanza au kama Musa mara ya pili? Mara ya pili.
Halo?
Hello? Yes.
Leo hii manabii tunaitwa manabii wa kuchochea watu kufanikiwa, hawaelewi. Walichukua ulokole mara ya kwanza kama safari ya Musa ya kwanza.
Yes.
Naenda kwa Mungu atanipa nyumba, naenda kwa Mungu atanipa shamba, naenda kwa Mungu atanipa ndoa.
Mm. Yes. Yes.
Walienda na ulokole wa Musa raundi ya kwanza, mikono nyuma na kuzubaazubaa.
Kabisa. Yes.
Lakini manabii tumekuja kuambiwa ya kwamba baba yangu anafanya kazi, wacha na mimi nifanye kazi.
Oh yes.
Manabii tumekuja kuambiwa shonga mbao kama zile za kwanza uje nazo. Somebody shout power.
Power.
Somebody shout power. Agano jipya. Haleluya. Agano jipya ni agano jingine, agano la namna ya kipekee sana.
Yes.
Naweza kuongea na mtu mahali hapa?
Ndio. Deeper, deeper.
Ah.
Go deep, Papa.
Brother, haukuvutwa ili udharaulike.
Power, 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 power.
Yes. Yes, go deep. Go deep, Prophet John Jude. Oh yes.
Listen to me.
Oh yes.
Yule aliyekuacha hakukuacha kwa sababu haufai.
Ndio. Ndio.
Alikuacha kwa sababu hakujua kesho yako.
Yes.
Kabisa. Power.
Halo?
Hello?
Yule aliyekuacha, in fact sio kwamba yeye amekuacha, ila ni wewe umeondoa uchafu.
Oh, yes.
Yes, power, power. Go deep.
Unajua, nitaongea lugha kidogo sio interesting, haivutii sana. Wakati unasikia msukumo wa kwenda chooni, ni kama vile kile chakula ulichokula kinataka kutoka, lakini in fact sio kwamba kinatoka, ila ni wewe unakitoa ili uruhusu kula chakula kipya.
Yes. Oh, yes. Yes. Oh, yes.
Oh yes, power.
Maji unayokunywa, alafu unasikia mkojo umekubana ukakojoa, ule mkojo unayeenda kukojoa si kwamba ni maji yamekuacha,
Oh, yes.
Yes.
takataka zimeona haziwezi kukaa na wewe tena.
Oh yes.
Kuna takataka zimekuacha ili wewe uweze kufika mahali fulani.
Yes.
Nasema hivi, kuna takataka zimekuacha, kuna takataka zimekuacha, kuna takataka zimekuacha.
Yes.
Kuna takataka zimekuacha. Huyo mwanaume aliyekuacha, hiyo ni takataka inakuacha. Biashara iliyokufa, hiyo ni takataka inakuacha. Nataka unielewe. Listen, pale mwanzo walipokuja kwako walikuja kama muhogo mbichi unaotamanika wakati wa njaa, lakini unapoona muhogo wa kuiva lazima ule mbichi utafute pa kutokea. Kuna watu wananiambia, nabii unaongea nini?
Sasa hivi mateso unayopitia, maumivu unayopitia, ingekuwa ni embe tungesema umekula embe bichi. Kwa hiyo kama ukila embe bichi unasikia ganzi, kama ukila embe bichi meno yanauma, maana yake huyo aliyekuumiza sasa ulimchukua kabla ya wakati.